Kimbani. Kimbani. We Kimbani. Sikiliza. Huu mji mzima simba anayenguruma ni mimi. Sasa basi, nasikia kuna vichuichui ambavyo vinataka kunguruma kwenye mji huu. Sitataka nisikilize habari kama hizo. Sasa basi, kuanzia sasa hivi nimekuweka hapa ili unifanyie shughuli zile ambazo zinazidi nje ya uwezo wangu. Ondoka, nenda kawaharibie hawa wanataka kuharibu shughuli.
Chokoli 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 chokoli, tumpe mwenye chake. Chokoli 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 chokoli, mpeni mwenye chake.
Atia binjo, atia binjo mwana wangu, atia binjo.
Abe mama abe. Abe mama abe nakuja abe.
Atia binjo, atia binjo mwana wangu, atia binjo.
Abe mama abe. Abe mama abe nakuja abe.
Atia binjo, atia binjo mwana wangu, atia binjo.
Abe mama abe.
Sasa mimi naona kila kitu kipo sawa na jambo letu linaenda kutimia. Sijui kama unanielewa Abi. Unapaswa kumsikiliza mama yako kwa sababu yeye ndio msaada kwako. Sijui kama tunaelewana. Wewe, naomba ule mzigo.
Naam. Huu hapa.
Shika. Kama nilivyokuambia, hiyo dawa utafata tulichokuelekeza mwanzoni. Binti yako huyu anapaswa kuinywa. Ila kwa sasa Abi, mfuate mama yako, nendeni mkazungumze, akupe maelekezo mazuri.
Abi mwanangu, ile ngoja ngoja yetu yote leo inakwenda kutimia. Yaani kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Kama ulivyoona, hakuna kitu ambacho kitashindikana, na ulinzi hapo ulipo ni wa kutosha. Ila tu hii dawa naomba ukaizingatie. Kupona kwako mwanangu, hii dawa unaoiona ni lazima upate kuinywa. Kila kitu kitakuwa sawa na kitaenda katika mstari wake mwanangu.
Mama, unajua sielewi kabisa. Tambiko gani usiku? Alafu mbona sijamuona baba? Sijamuona shangazi? Yaani hata mume wangu Uchebe sijamuona.
Abi, hilo swala la mume wako, mume wako sio ukoo wetu wala sio familia yetu. Yeye ni mtu wa pembeni, tena ni mtu baki.
Alafu ukizungumzia ndugu mwanangu, katika hao hao ndugu unaweza kuamini ukasema ndugu ni ndugu, kumbe akawa ndo mbaya wako. Katika ndugu zetu tuliokuwa nao kuna wengine wana kiroho hivi, hawataki jambo lako lifanikiwe, na ndio maana mimi nikaamua kuwatoa. Wana umuhimu gani sasa katika maisha yetu eh? Au wewe unavyoona mwanangu pale nyumbani kuna ndugu hata mmoja aliyokuja pale? Ndio ujue sasa ndugu hawatutakii sisi mema.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa. Nitafanya utakavyo.
Na hicho ninachokupendea mwanangu ni msikivu na ni mwelevu. Dawa hii binti yangu hii unatakiwa uinywe, hata usipokunywa sasa hivi, ila kesho kesho kutwa unatakiwa unywe mwanangu, na ndio nafuu yako.
Sawa mama.
Twende.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza. Yeah, mama kanitaji kidogo.
Wewe umefuata nini hapa na umetokea wapi?
Mkuu wa anga anasema kwamba vitu mnavyofanya haviwezi kutimia.
Unasemaje wewe? Sikia wewe. Kama umetumwa, sisi tunakuagiza. Mzee wa anga ana shobo. Si umeelewa? Ameona shughuli hii ina uwali, ndio maana anataka kufanya hivyo, si ndio? Sasa nenda kamwambie hatofanikiwa kwenye hili. Unanitisha na midole yako. Hiyo midole unataka ananiambia taarabu hiyo midole. Shobo eh? Utawekwa kwenye kibuyu. Kwenda. Vipi? La kwako limetimia?
Kila kitu kiko sawa.
Umefanya kama tulivyokuagiza?
Ndio mkuu.
Wewe. Na wewe unatakiwa ufanye nilichokuagiza na si vinginevyo. Sijui kama tunaelewana.
Sawa, nitafanya bila shaka.
Ulibahatika kuinywa hiyo dawa?
Hapana, sijainywa bado. Alivyonipa mimi nikaenda kuhifadhi, lakini nikitoka hapa kwako naenda kuinywa.
Nikushauri kitu kimoja tu, usisubutu hiyo dawa ukainywa. Mama yako hana dhamira nzuri na wewe. Anachokihitaji mama yako, wewe hunywe hiyo dawa ili yeye hafanikishe lengo lake la kupata kitovu cha mtoto aliyekuwa tumboni mwako. Na isitoshe, anahitaji na wewe ujiunge kwenye chama cha wachawi.
Hapana, hapana kabisa. Kitovu. Hapana, hapana kabisa.
Mama, lengo la kunipa hii dawa ni nini? Ulikuwa una lengo gani na mimi?
Kwani mbona sikuelewi binti yangu? Yaani unazungumzia nini? Hiyo dawa ni uzima wako mama.
Unielewi. Unielewi. Mama. Mama. Hata unipige mimi mara 100. Kitovu cha mwanangu hutokipata. Na mimi hapa, mimi hutoniingiza kwenye hilo kundi lenu la wachawi.
Hiki mbona ni kisanga? Abi amejuaje? Na ni nani atakuwa amemwambia? Ina maana kutakuwa na msaliti kati ya sisi tuliokuwepo. Na kama kuna mtu yoyote kasubutu kuongea, basi akae akijua hili amelikoroga. Na kama amelikoroga, atalinywa. Atalinywa.
Unaleta lawama mama, unaleta lawama. Hizo mila na desturi gani za zamani ama za sasa? Umenitoa kwangu nyumbani, umenileta kwako mama. Hizo mila sopoa, ndoa yangu unaitia doa. Kitovu, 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 kitovu.
Wewe Abi, rudi nyumbani. Kwa nini unataka ulete miyeyusho? Umeniona mimi nipo nyumbani kwenu muda mrefu na sijasubutu kutoroka. Rudi nyumbani kwenu ukafanyiwe mila na desturi. Potea! Potea!
Kilichokusababisha urudi nini? Kilichokurudisha? Si uliondoka wewe? Nakuuliza, si uliondoka wewe? Mbona unakaa kimya?
Mama, naomba unisamehe mamangu. Sitorudia tena. Kwa hili mimi nimekosa.
Umefanya kitu gani?
Kwani ulichokifanya ni kibaya? Si ulikuwa unatoroka? Nenda. Haya, nenda, safari njema.
Mama hapana. Mama mimi naogopa.
Nenda kachukue mizigo yako. Nenda kachukue mizigo yako urudi.
Mama hapana. Mama mimi naogopa. Mimi siwezi kurudi kule. Siwezi kwenda kufuata ile mizigo. Nilichokiona mama yangu.
We. Ulichokiona wewe ni nini? Tena funga ile bakuli lako. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Yaani mtoto ni mzae mwenyewe alafu anisumbue. Subutu.
Kitovu, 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 kitovu.
Aya, kilichokurudisha? Na kuuliza kilichokurudisha nini? Wewe uliamua kunitoroka mimi na ukaenda kusamini mapenzi, si ndio? Aya, nikuulize sasa wewe. Umeenda kusamini haya mapenzi, ukasema unaenda kumtibia mtu. Umefanikiwa kumtibia? Na kuuliza umefanikiwa kumtibia? Mtazame vile. Sura ndogo utafikia kidogo cha pilitoni.
Samahani mjomba wangu. Ila kiukweli sasa hivi nahitaji sana msaada wako. Baba ameamua kabisa kumweka kiumbani msukule.
Usitaki kunichekesha sasa.
Sio swala la kucheka kabisa hilo mjomba. Haujui kabisa mimi binti yako sasa hivi napitia kipindi gani. Nihurumie basi mjomba.
Kama ungetaka msaada wangu mimi, ungekaa hapa na kunisikiliza. Lakini ukaamua kwenda nyumbani kwa babako, ukaja ukasahau kabisa kwamba mjomba ni mama. Mimi ni mama yako, japo siwezi kukunyonyesha. Aya sasa, mimi nimejitoa kwenye hilo. Sina msaada wowote. Naomba uondoke urudi kwa babako.
Hapana mjomba. Mjomba ndio tegemezi langu ulobaki. Naomba unisaidie na kuomba mjomba wangu. Kiukweli mimi kwa baba sirudi. Siwezi kurudi mimi kwa baba.
Rozi. Rozi. Sitaki masiala na wewe. Nimesema rudi kwa babako.
Hapana mjomba. Mimi kwa baba kia Mungu sirudi. Sirudi mimi. Yaani ukitaka nipige, niue, nile nyama, ila mimi kwa baba sirudi.
Rozi. Rozi. Rozi, unanitania mimi Rozi wewe? Sitaki masiala na wewe. Nenda kwa babako. Rozi. Ah. Ngoja nikaimalizie hii nguo yangu kwanza, alafu nirudi. Mtazame hivi. Misikio kama upawa wa dengu.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza.